Neema za Mungu zatutosha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii neema imetupatia jambo, imetufanya tuwe pamoja na Kristo. Sisi ambao tumepotea, hii neema imetuleta tuwe pamoja na Kristo. Ngojeni. Ahadi ya wana wa Israeli ni wawe wamoja na nchi ya ahadi. Yeah. Watembee kwenye nchi yao ya ahadi. Waseme hapa ni kwetu. Alright. Sababu walikuwa wameahidiwa. Na sisi tumeahidiwa kwanza kale kabla ya msingi wa ulimwengu tulikuwa ndani ya Kristo. Tulikuwa ndani ya Sasa wakati wa kudhihirika kwamba tuko ndani ni sasa. Alikuja ili aseme mimi ndio yule ambaye mlikuwa ndani yake. Sasa jionyesheni bila uoga kwamba mimi mko ndani yangu. Ndio maana anasema Ephesians 2 kuanzia 11. Hapo awali mkiwa nyinyi mlikuwa wa mataifa ambao mnaitwa hawajatahiriwa na wale ambao wametahiriwa kingozi ya mwili, kwa sababu mlikuwa hamna Kristo. Lakini sasa 13. Lakini sasa ndani ya Kristo nyinyi ambao walikuwa hamhesabiwi mmefanywa kuwa nia karibu kwa damu yake. Alright? Damu si kifo chake. Alipokufa, kufufuka kwake kumetufanya tuwe karibu na Mungu. Oh, naona hapo ni ngumu, imesoma kueleweka ni ngumu, lakini ni ukweli. Mungu awabariki sana. Umeipata vizuri? Ndivyo hivyo. Sababu yeye ametupatia amani, tukawa karibu na Mungu sasa. Kwa hivyo sisi ni wamoja na Kristo. Sisi ni wamoja na Kristo. Yule ambaye ahadi yetu ilikuwa ndio hiyo, kwamba yule tulioumbwa ndani yake tudhihirishiwe kwamba tuko pamoja na yeye. Mimi sina shaka na sioni haya. Sina shaka na sioni haya. Kama vile mtu ambaye ana pesa haoni haya na hana shaka. Alright. Sasa pesa ya mbinguni ni gani? Alright. Pesa ya mbinguni ambayo haibadiliki is the Holy Spirit. Ukiwa naye wakati wowote you are okay. Mambo ya kimbinguni unaweza kutransact. Praise to God. Na hii Roho Mtakatifu tunaye sababu ni ahadi tumepewa kwamba Yohana aliwaambia, wajua aliwaambia mimi nabatiza kwa maji, lakini yuko mmoja miongoni mwenu ambaye hamjui, yeye atabatiza kwa Roho. Na yeye mwenyewe akasema kila aniaminiaye nitampa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Yaani nitampa uwezo wa mambo ya kiroho. Praise to God. Sasa kwa sababu mambo ya kiroho, mambo ya kiroho yanashinda mambo ya kimwili. Sababu mambo ya kimwili hayawezani na kiroho, lakini mambo ya kiroho yanawezana na kimwili. Praise to God.
Yes.
Ni kama pesa ya Kenya na dola. Pesa ya Kenya haiwezani na dola, lakini dola inawezana na pesa ya Kenya.
Inawezana.
Hallelujah. Kwa hivyo dola, sisi na dola, ile dola ya kimbinguni ni Roho Mtakatifu. Hallelujah. Huyo anashindana na roho, hakuna roho inamweza. Hakuna roho hata moja inamweza. All right. Praise to God. Hata ije roho gani haiwezani na hiyo roho. Hiyo roho ni roho yenye uwezo wa kumaliza mambo yote. Sasa je, mnaamini hivyo? Amen. Ukiamini hivyo basi huwezi kuamini isipokuwa Mungu mwenyewe akupatie neema ya kuamini. Sababu imani ni kipawa. Praise to God. Yeah. Kwa hivyo haturingi, lakini hatuwezi kunyamaza. Haturingi lakini hatunyamazi. Sababu tulikuwa na ndugu yetu mkubwa, alikuwa haringi lakini hanyamazi.
Hanyamazi. Sisi pia.
Hakuna siku aliringia nguvu za Mungu kuzionyesha, lakini alikuwa hanyamazi nazo. Anazidhihirisha bila kuogopa. Yeah.
Niwaregeshe kwa Yesu Kristo, ndugu yetu mkubwa kabisa. Haringi. Lakini amepitia mahali kuna bwawa ambalo maji yakitibuliwa, mtu mmoja akiingia anapona. Alright. Na najua hiyo ndio iliyoko pale. Lakini katika sababu ya kuangalia huyu jamaa miaka 38, hatafika huyu. Hatafika. Na sababu hata mwenyewe anasema kile kitibuliwa wengine wanasukuma mbele, wanafika mbele yangu, mimi nabaki hapa hapa. Anasema sasa huyu kwa sababu siringi, lakini hizi nguvu ninazo. Fanya hivi wewe mzee, beba mkeka wako uende. Akabeba. Kutana na watu, wewe leo Sabato wewe bwana mbeba, sema mimi aliyeniponya aliniambia nibebe. Kwa hivyo aliyeniponya aliniambia nibebe. Kwa hivyo mambo ya kubeba si yangu. Mtafuteni yeye aliniambia nibebe. Mwaniletea shida za bure. Nani simjui, lakini aliniambia nibebe. Kwa hivyo yeye alifanya vile alivyoambiwa. Hata wakimkataza, anasema msinikataze, mimi niliambiwa nibebe na nimebeba. Hata kama ni Sabato nimeibeba.
Shida si kwangu.
Na shida si kwangu. Sasa ninaambia simjui. Sasa umjui vipi? Ameambia mimi akiwa ameniambia beba we. Basi wakabaki wakimwambia wewe sijui nini na nini na nini, hakuna, hawakuweza kumrejeshea hali yake ya zamani. Alikuwa sawa.
Alikuwa
Sawa. Sasa kuna wengine kwa amekaa mlangoni mahali akijua hapa ninachopewa mimi ni hii pesa tu. Alright? Sasa mtu akimsongelea yuanza kuhesabu. Kinipa kama 50 hapa nishapata mahamri mangapi? Mahamri matano. Akinipa kamia nishapata paka na maziwa ndogo. Akinipa 200 na mfuko wa unga. Akinipa 500 mpaka naweza kununua hata kilo karobo. Nikakara. Sasa naangalia mtu hivi najua hata napiga hesabu. Anapiga sema zatoka ngapi hapa?
zatoka ngapi hapa?
Akaambia mimi hizo nasema sina.
Ona kadi sasa.
Hiyo unaotaka wewe mimi sina. Sasa niangalie kama hana basi. Lakini nilionayo mimi yashinda hizo. Kwa sababu kuanzia sasa utajitafutia mwenyewe. Alright? Utakuwa ungojei kupiga mahesabu kwa kutegemea mtu, utapiga mahesabu ukitegemea nguvu zako. Alright? Simama, lete mkono, simama, nenda. Hai. Huyu jamaa si jamaa akaa pale mlangoni akiombaomba, Sasa imekuwaje hivi? Hatuoni haya. Ndugu zangu, huyu niwaambie mambo haya. Huyu jamaa mnamuona hivi akitembea, sio sababu ati ni mimi. Si mimi. Ni yule aishie ndani yangu. Asema si mimi, ni Yesu aishie. Yesu aishie na. Yeye yule ni yule Yesu mliyemsaliti, yule mliyemwangika. Nguvu hizo ndio zimemsimamisha sasa. Kwa hivyo yu hai. Glory be to God. Kwa hivyo hiyo ndio kusemekana kwamba imani yetu ndani ya Kristo si kusema tu imani. Sisi ni imani ya matendo. Oh. Kivipi basi? Tuende hiyo, tuangalie hiyo Waefeso.